Milipuko ya volcano ni mojawapo ya vitu ambavyo kwa kweli vinamshangaza sana mwanadamu. Milipuko hii imekuwepo tangu enzi na enzi, lakini katika kipindi hiki ambacho mwanadamu ameanza kuwepo katika sayari ya dunia, kumetokea mlipuko mkubwa kuliko yote ambao mpaka leo unashikilia rekodi hiyo. Na leo kamera yetu ya RGS TV inaenda kuangazia tukio hilo kwa uzima wake. Karibu sana. Mimi ni Rafael Mtui, mwandaji na msimulizi wa makala hii, na hii ni RGS TV, ndio jina ambalo tunapatikana kwa upande wa YouTube. Hakikisha unatusubscribe. Lakini pia mitandao ya Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la RGS TV Official. Mpaka tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1815, kijiji kiitwacho Tambora kilichopo huko Sumbawa nchini Indonesia kilikuwa na wakazi wasiopungua 10,000. Siku hii ya leo wakazi wa kijiji hiki waliamka vizuri, wakapata kifungua kinywa, wakaingia kwenye kazi zao. Mchana wakapata chakula chao cha mchana, wakaendelea na majukumu. Ambacho hawakujua wanakijiji hawa ni kwamba leo ilikuwa ni siku yao ya mwisho duniani, kwani itakapofika majira ya jioni wakazi wote wa kijiji hiki hapa watazikwa kwa pamoja kwenye mafuriko ya uji wa moto uitwao pumice utakaotokana na kulipuka kwa volkano ya mlima wao pendwa uliopo katika kijiji chao, Mlima Tambora. Ilipofika jioni, historia mpya ikaandikwa, rekodi ya uchungu ikavunjwa. Ni mlipuko mkubwa kuliko milipuko yote kuwahi kutokea katika historia ya mwanadamu, yaani Holocene, miaka 10,000 iliyopita hadi leo. Kijiji hiki kilizikwa na kupotea kabisa kwenye uso wa dunia. Dunia nzima ikaumwa, Mlima Tambora ukalaumiwa. Mlima Tambora ni mlima wa volkano hai hadi leo. Ni mlima uliopo huko West Nusa Tenggara katika visiwa vya Lesser Sunda huko nchini Indonesia. Mlima huu ni moja ya ile misururu ya milima ya volkano hatari iliyopo kwenye The Ring of Fire, yaani ukanda wa bahari ya Pacific uliogubikwa na matetemeko mengi ya ardhi pamoja na milipuko mingi ya volkano. Tufuatilie kwenye site zetu upate makala yetu inayohusu The Ring of Fire. Mlima huu wa Tambora ulilipuka kwa nguvu ya kutisha kabisa jioni ya tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1815, miaka 200 imepita sasa, ambapo uliendelea kulipuka kwa nguvu zaidi kwa siku 5 baadaye hadi ilipofika siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1815. Milipuko hii iliendelea kwa miezi 6 iliyofuata na haikuishia hapo, ikaendelea hadi ilipotulia kabisa miaka 3 baadaye, yaani mwaka 1818. Milipuko hii ilisikika kama silaha nzito za mabomu au ngurumo nzito sana za radi, tena radi za kutisha mno. Milipuko hii iliweza kusikika hadi kule Makasa ya Sulawesi, kilomita 380 kutoka kijijini hapo Tambora. Java huko Jakarta nao walisikia kilomita 1260. Ternate kwenye visiwa vya Moluka iliyo kilomita 1400 mbali kabisa na kijiji cha Tambora, pia nao walisikia miungurumo ya milipuko hii. Mlipuko wa tarehe 10 ulisikika hadi Sumatra kama mitutu ya bunduki kwenye madirisha ya nyumba zao, wakati walikuwa mbali kabisa zaidi ya kilomita 2600 kutoka kijiji cha Tambora. Kipimo cha milipuko ya volkano, yaani Volcanic Explosivity Index VEI, ilikuwa na ejecta volume ya 7 kutokana na mlipuko huo kuweza kurusha angani matirio yenye ujazo wa kilomita za cubic kati ya 160 hadi 213. Matirio ya mlipuko huo yalisukumwa kwenda juu hadi kufika umbali wa kilomita 43 kwenda juu, ndio maana yalifika anga la stratosphere. Majivu ya mlipuko huu yalikaa angani kwa miaka kadhaa na yalisambazwa na upepo yakaenea dunia nzima, yakaunda mionekano ya kushangaza angani. Mlipuko wa volkano hupimwa kwa kutegemea ni kiasi gani cha matirio ya volkano kinachorushwa na kinarushwa kwenda juu umbali mrefu kiasi gani, na milipuko hiyo inaendelea kwa muda mrefu kiasi gani. Mlima wote huu wa Tambora ulijaa mafuriko ya uji wa moto, yaani lava. Mawe yenye kipenyo cha sentimita 20 yalikuwa yakinyesha kama mvua. Mlipuko huu ulisambaratisha mlima huu na kuufanya upungue urefu kutoka mita 4300 hadi mita 2850.
Miti ya Tambora iling'olewa, uoto wote na mimea yote ya kisiwa cha Lesser Sunda iling'olewa na kusombwa na lava hadi baharini. Madhara ya mlipuko huu wa volkano katika mlima Tambora yalikuwa makubwa mno na yaliathiri wakazi wa dunia nzima kwa namna yake. Ilikuwa hivi: kwanza kabisa, kati ya watu 10,000 hadi 11,000 walikufa kutokana na kufukiwa ama kulipukiwa na volkano hii. Hawa walikufa kwa madhara ya moja kwa moja ya mlipuko huu, hususan wakazi wa kijiji hiki cha Tambora. Lakini pili ni kwamba majivu yaliyosambaa katika anga la dunia nzima yakitoka katika mlima huu yalisababisha kitu maarufu hadi leo kwa jina la The Year Without Summer, yaani mwaka ambao dunia nzima haikupata kipindi cha kiangazi, na huo mwaka ni ule uliofuata baada ya milipuko hiyo, yaani mwaka 1816. Ina maana kwamba mwaka huu 1816 dunia nzima ilikosa msimu wa joto au kiangazi. Kulitokea kitu kinachoitwa volcanic winter, yaani masika ya volkano ambayo ndiyo ilichukua nafasi ya kiangazi. Fikiri joto lote la dunia lilishuka hadi kufikia nyuzi joto za centigrade 0.53. Kutokana na hili, mazao yalishindwa kuhimili baridi ile, hivyo hayakuzaa. Mvua zilikuwa kubwa mno, mafuriko yaliharibu mashamba. Hali ya hewa ilichanganyikiwa kabisa kutokana na milipuko ya mlima Tambora. Pia wanyama wa kufugwa nao hawakuweza kustahimili, nao walikufa. Matokeo yake kulitokea njaa mbaya zaidi duniani kuliko njaa zote zilizotokea ndani ya karne ya 19. Watu karibia 100,000 wakafa kutokana na njaa, na wengine kutokana na baridi, na wengine kutokana na magonjwa yaliyoibuka kutokana na hali ya hewa ile. Ukweli, dunia nzima ililia.